Tanzania, Tanzania, Tanzania. In fact, habari tuko nayo ni kwamba Humphrey Polepole ambaye alikuwa ni ambassador, balozi wa Cuba, alipigwa risasi mbili kwa mapacha. Humphrey Polepole alipigwa wakati akivamiwa na wahuni wakiongozwa na Afande Mafuele. In fact, mandugu zangu, before upe mtu jina, ilo jina liandike lipitie ujue maana yake. Hapa kwetu jina Mafuele linamaanisha sehemu nyeti ya wamama. Jina Mafuele hapa kwetu maana yake ni sehemu nyeti ya wamama. Sasa Mafuele anafanya mambo kifuelefuele. Afande Mafuele akiongozana na wahuni wenzake, yeye ndio wameenda na kumisa Humphrey Polepole. Saa hii ametekwa, hajulikani mahali aliko. Swali yangu ni moja, Mama Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu, unataka kuua wasomi wote Tanzania ipaki ya wajinga? Yaani Mama Samia Suluhu, mipango yako wewe ni adui wa maendeleo, adui wa demokrasia, adui wa katiba, adui wa wasomi. Sasa kama, just imagine, kama hautaki wasomi na hii miaka ya 21 century unataka nini? Nyakati za ujinga zilipita na wajinga pia waliisha. Wacha niwaambie mandugu wenzanguni, hata kama saa hii nasikia target yenu mumetafuta Humphrey Polepole sana, lakini Humphrey Polepole makosa yake alifanya, makosa Humphrey Polepole alifanya. By the way, Humphrey Polepole ni mwana niseme aje kwa Kisungu, Kiswahili imenisinda. Kwa Kiswahili imenisinda. Is a diplomat man, mwana diplomasia. Humphrey Polepole is a diplomat. Makosa alifanya, hata mimi sikuwa na habari ya kwamba Polepole alikuwa ndani ya nchi ya Tanzania. Sikuwa kabisa, sikujua kabisa. Nilijua ya kwamba Polepole ako nje ya Tanzania. Makosa ambayo Polepole alifanya ni kukaa ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini hata kama Polepole ni nani? Ni mtu msomi, amekuwa mbunge, amekuwa kiongozi ndani ya chama cha CCM, amekuwa balozi, ambassador, mtu ako na akili, anaelewa. Mama Samia Suluhu wakiwa na wenzake ambaye ni Jakaya Kikwete na Rostam, wao ndio wanaangamisha watu katika nchi ya Tanzania. Mafuele anafanya mambo kifuelefuele. Niliwaambia hapa kwetu China Mafuele inamaanisha sehemu nyeti ya wanawake. So wenye walimpea China, si baba yake alilaniwa ache akapea mtu China, jina lake ni sehemu nyeti, ni matusi. Katika nchi nyingine ni matusi, sehemu nyeti ya wamama. Sasa nikwambie Mama Samia Suluhu, nimewahi sema hapa mara sio ya kwanza. Unajua kwa Kisungu tunasema power is temporary. Power is temporary. Kwa Kisungu power is temporary. Kwa Kiswahili sijui kueleza vile itaelezwa, lakini kiti chochote umepewa, uwe ni mbunge, uwe ni chief, uwe ni balozi, uwe ni rais, uwe ni at whichever capacity ya kiti chochote uko nayo, ni cha muda. Sio wewe wa kwanza kuwa ndani ya hiyo kiti, kumewahi kuwa na wengine. Afrika tumewahi kuwa na mwenye alijiita Idi Amin Dada, alikuwa anaua watu kama vile Mama Samia Suluhu anaua watu Tanzania. So sasa tunasema ni Idi Amin mama, yule ni Idi Amin Dada. Baada ya Amin Dada kupinduliwa, alipopinduliwa ikakuja kupatikana ya kwamba kumbe Amin Dada alikuwa anakula nyama za watu. So I suspect na kisia ya kwamba hata huenda ikawa Mama Samia Suluhu anakula nyama za watu. Mbona niseme hivyo? Kuna watu ambao wamepotezwa. Saa hii Tanzania watu wanalia kimya kimya. Mandugu zao wametekwa nyara, wamepotea. Wengine wametekwa nyara, wengine wanapata miili yao, wengine wanaumizwa, kuna wenye hawapatikani. So hawa hawapatikani wanaenda wapi? Ni kama Jakaya Kikwete, Mrishwa, Samia Suluhu na Rostam wanakula nyama za watu. Wanafanya kama yale yale ambayo Idi Amin Dada alikuwa anafanya. Yale yale tu. Yale yale tu ambayo Idi Amin Dada alikuwa anafanya ndio yale Mama Samia Suluhu wakiwa na Rostam, wakiwa na Kikwete wanafanya Tanzania. Lakini niliwaambia tena, hata kama utaua wangapi, hey, nikwambie kitu, maandiko yanasema hata kama utanyamasisha polepole, Mungu atainua mawe, atainua mawe nyingine itasema. Sasa hivi nilisikia mlikuwa na target ya kutafuta Polepole, mlikuwa na target ya kutafuta Mange Kimambi, mlikuwa na target ya kutafuta Recho Dangwa, na mlikuwa na target ya kutafuta nani? Bishop Askofu Josephat Gwajima, upate kuwateka nyara na kuwaua. Lakini hata kama wote watakufa, pato Mungu atakitualia na kuinua mawe yanaongea mambo yale yale Mungu anataka itendeke ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa angalia, Polepole ni mtu msomi. Mama wewe hujasoma kama Polepole amesoma. Ako na akili, ako na maono. Ikabidi alipoona upumbavu ndani ya utawala wako akaamua kujiachisha kazi. Sasa nauliza swali moja, unalazimisha mtu kufanya kazi? Watanzania wamekufa wote, ambao sasa umeona ni kama kuna mwenye atajaza pengo la Polepole. Isita must, ni lazima Polepole aende kwa kasi yake. Sio, angalia sasa, nilikwambia, nilisema hapa, nilisema kabisa ya kwamba uliona kuna mwanajeshi aliwekelea bunduki chini akasema tumechoka. Polepole, imagine ambassador ambayo ndio ni kama rais. Unajua cheo cha ambassador ni cheo, ni rais alifaa kuwe Cuba, lakini akaweka muwakilishi wake, yani anakaa kwa niaba kwa ofisi ya rais ya Cuba. So yule ni mwakilishi wa rais. Amesema hapana, nimejaribu kushauri imeshindikana, nimejaribu kushauri imeshindikana. Akasema sitaki kazi yako. Unataka kulazimisha mtu kwa kazi yako, unataka kulazimisha mtu kazi. Sasa angalia, niliona list wanaotafutwa saa hii wauawe. Wa kwanza ni Polepole. Kufika saa hii hatujui hali yake. Nilisikia walipigwa risasi mbili kwa pacha lake. Ile damu ilimwagika pale wakati alikuwa hiyo mafuele sehemu nyeti ya wamama walipokuwa wakienda kumfamia, walimpiga risasi mbili kwa mapacha. So mpaka saa hii hatuna ukweli ya kwamba hali kamili ya Humphrey Polepole iko aje. Saa hii Tanzania kuna watu wametekwa na wachapatikana. Kuna watu wametekwa wamepatikana kama wamekufa. Watu wametekwa wamepatikana wameumizwa. Wakati wafuasi wa Askofu Gwajima walikuwa wanaandamana, kuna watu walitekwa wakaumizwa. Kuna watu walitekwa na afisa wa polisi wakiwa ndani ya sare rasmi. Mpaka saa hii hawajulikani waliko, hawako katika mahakamani, hawako katika sel na hawako katika wapi, vyombo vya kuhifadhi maiti wako wapi? Tanzania wanalia kimya kimya. Kuna mandugu na madada na marafiki wapendo wao mpaka saa hii hawaelewi wako wapi, wanalia kimya kimya, maana Hata ukienda West, yani hiyo ni hujuma mbaya. Hakuna hujuma, hakuna hujuma kama hiyo ya kwamba mpendo wa kwenu amepotea, na alipopotea alitekwa nyara. Yani watekaji, hebu sikia China, kutekwa nyara. Wanaoteka ni hao mafuele, sehemu nyeti ya wamama, sehemu nyeti ya wamama inateka Watanzania. Wanatekwa na afisa wa jeshi la polisi wakiwa na sare rasmi ya polisi. So wanapoka anasema ni kama ndugu yetu amekamatwa na afisa wa polisi kabisa, mpaka mnamtambua, lakini baadaye ameenda missing. So saa hii ndugu yenu alikamatwa na polisi mbele ya macho yenu, lakini hamuoni mahali aliko. Mumeenda kotini hayuko, katika seli zote hayuko, katika vituo mbalimbali ya polisi hapatikani, katika upande wa mahakama hayuko, mumeenda katika vyumba vya kuhifadhi maiti hayuko, na uwezi kwenda kuandikisha taarifa ya nini, report ya mwenzenu ya kupotea RB, uwezi kwenda kufuata, maana pia wewe unahofia maisha yako. Sasa hiyo ni nchi gani? Hata kama na hii miaka ya sasa 21 era, 21 era, umewahi sikia duniani kote upumbavu kama huo unatendeka? Ni swali tu tujiulize. Watanzania, msilalie masikio, msifunge macho, msifanye kana kwamba hamuelewi chochote ambacho kinaendelea. Tumeghadhabika na tumefika mwisho. Kila siku mimi kama mawe, yani mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania, nawaambia Afrika yetu hapa tuliwahi kuwa na wakoloni wasungu, wamesoma wasungu wa Afrika tujasoma, wako na akili, sisi ni vibaraka vyao, wakatukalia miaka na mikaka, pamoja na ujinga wa Mwafrika, pamoja na kutosoma kwetu, pamoja na kutokuwa na akili. Wakati Mwafrika alikuja kwa sauti moja. Kumbuka msungu mkoloni alikuwa na bunduki, kuna risasi, anakupiga ukiwa hatua ya mbali. Mwafrika alikuwa na mawe na mishale, hajasoma, kibaraka, hana mamlaka. Finally alipokuwa na sauti moja akasema Mau Mau, msungu aende Ulaya, Mwafrika apaki Afrika. Mwafrika alipokuwa na sauti moja, msungu pamoja na masomo yake, msungu pamoja na bunduki zake, msungu pamoja na akili zake zote, pamoja na kutukalia chini, tulishinda msungu, tulishinda msungu. Mandugu zetu wa Tanzania, huyo jamaa wa sehemu nyeti za wamama wakiwa na rosta, wakiwa na Kikwete, na huyo mama mpumbavu mwenye hajasoma ni adui. Kumbe kwa sababu mama hajasoma, sasa kila yeyote ambaye ako na akili msomi ni adui kwake. Mama hataki wasomi, ndio maana sasa unaona anapagua watu kama Gwajima, Mwamba. In fact, kama kuna Traore wa Tanzania, kama kuna Traore wa Tanzania ni huyo mwamba anaitwa Josephat Gwajima. Kama kuna Traore wa Tanzania mwingine ni huyo Humphrey Polepole. Kama kuna Traore wa Tanzania mwingine yule captain, mwanajeshi captain yule alisema hapana, mimi mahali nimefika upumbavu kama ustaki, akawekelea bunduki chini. Watanzania, mandugu zetu, tunaelewa mnaumia, lakini mtaumia mpaka lini? Hiyo shida, hiyo ujinga, hiyo utekaji, mauaji. Tanzania ni nchi ya kula watu. Tanzania inakula watu. Tanzania sasa hii ni nchi inahofiwa kwa kula watu. Nimewaambia hapa sasa ya kwamba baada ya kupindua Idi Amin Dada, Kulikuja kupatikana na miili ya watu na nyama za watu katika fridge ndani ya ikulu na makazi rasmi ya Idi Amin Dada. Na sasa tunakisia, we suspect it is a must. Mama Samia Suluhu wakiwa na Kikwete, wakiwa na Rostam, huenda ikawa wanakula nyama za watu. Maana watu wanaotekwa na wanapotea na wapatikani wanaenda wapi? Kuna wenye wanapigwa wanapatikana kama wameumia. Kuna wenye wanapigwa wanapatikana kama wamefariki. Hawa wenye hawapatikani, nimewaambia kuna familia nyingi ndani ya nchi ya Tanzania wanalia kindani ndani. Yaani umepigwa na umeambiwa usilie kwa sauti. So wapenda wao hawako, baba zao hawako, makaka zao hawako, anko za kwao hawako, mama zao hawako, na uruhusiwi kulia. Alafu mwenye sasa mtu kama huyo mula watu anaua watu, yeye ameachiwa huru, wanafunga dini kanisa. Unafunga kanisa ya kuomba, unaachilia wapumbavu, wahuni, wauaji wako huru, watekaji wako huru. Tundu Lissu amefungwa kwa sababu ya kutetea wananchi, lakini watekaji na wauaji wako huru, wanatembea. Watu wanaua mandugu zenu na mnaambiwa msilie. Hiyo ni nchi gani? Nchi inayokula watu Tanzania. Sasa hii umesikia wametarget kuteka na kuua Mange Kimambi. Wako na target ya kuteka na kuua Rachel Dangwa. Wako na target ya kuteka na kuua Askofu Josephat Gwajima. Pia walikuwa na target ya kuteka na kuua Humphrey Polepole. Sasa hivi umesikia Humphrey Polepole ametekwa, amepigwa risasi mbili kwa pacha, na hatujui hali yake mpaka saa hii ikoaje. Sasa unapowinda wasomi kama hao, mama, akili yako iko chini, bado hujafua dafu, uko mbali, upumbavu peke yake ndio umejaza kwa kichwa yako. Lengo lako ni lini? Maana hautaki watu wasomi, watu wako na maono, watu wenye wako na maono na kubeba hisia za wananchi wa Tanzania. Watanzania amkeni, Watanzania amkeni. Mkilalia masikio mtatolewa moja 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 moja. Finally itakuja kubaki ni familia ya Mama Samia Suluhu, Kikwete na Rostam. Wengine wote mtakuliwa, maana Tanzania inakula watu. Idi Amin mama atawaangamiza. Msipokuwa na sauti moja, muamuke msema hapana, imetosha. Mutaliwa moja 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 moja. Finally wewe unaogopa na wewe pia itafika zamu yako ya kukuliwa. Ndio maana tunasema no reforms, no election. Hacha gani tufanye uchaguzi wa upumbavu, uchaguzi wa kitoto, uchaguzi wenye hauna mpinzani? Mama Samia Suluhu yeye anakimbia kufanya eti campaign, eti mtashinda nani? Juzi nimesikia akiongea kiupumbavu sana ya kwamba tutakuwa na ushindi mkubwa. Ushindi mkubwa ni upi kama mwenye mnapinzana yeye hayuko? Acha gani? Tulisema hivi, sikiliza Watanzania. Tulisema Mama Samia Suluhu, wachana na kampeni, wachana na uchaguzi. Wewe endelea hata kama na miaka 5 tukupee free, lakini tupee muda marekebisho, maridhiano yatendeke, Tanzania iwe moja. Watanzania, mukilalia masikio sauli yenu. Tumewaambia kila kitu ambacho ilikuwa tuwaambie. Majensi wa Tanzania mnatuangusha. Majensi wa Tanzania mnatuangusha. Hakuna vile nchi ya mama anataka kuwaua watu wote awamalize. Simama juu, msimame, haki yenu iko njiani, lakini mkilalia milango sauli yenu. Niliwaambia siku moja ya kwamba wale wenye ukoma watatu, wenye ukoma watatu wakachukua hatua, wakasema tukikaa hapa tutakufa.
Tukienda pale wanaweza kutuua ama watusamee. Maana hapa lazima tukufe, twende, afadhali tukufie mbele kuliko kukufia hapa. So Watanzania, mkiogopa pato mtauawa nyote. So afadhali msimame, mudai haki yenu, mupate haki yenu mbele. Kumbuka Watanzania tumewahimiza ya kwamba lazima tuone mabadiliko ya maana ya muhimu yatendeke ili kuwe na free and fair election ndani ya nchi ya Tanzania. Tunawaombea mema. Kumbuka ni mawe, yani mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much for following us. Kwa wale wageni, like, comment and subscribe. Thank you very much na Tanzania ibarikiwe.